Wakanda, kocha anasema kwenye AFCON zilizopita mbili zote alikuwepo sehemu ya benchi, njia anazijua. Tuanze kwanza kumwamini, na ukiwasikia wanavyozungumza Manula pamoja na coach, unaona confidence yao ipo juu kabisa.
Yeah, uzuri wa kuwa na watu ambao wamejaa experience ndio huu. Yaani kwamba anaenda kwenye mchezo akiwa ashawahi kupitia kwenye mazingira ya aina hiyo. Kwa hiyo anajua ni kitu gani cha kuwa train wachezaji wake, aidha kwenye mbinu pamoja na kisaikolojia, namna gani ambavyo anatakiwa kuandaa wachezaji wake kwa ajili ya huu mchezo. 2019, yes, kulingana na mazingira yawezekana ikawa tofauti na sasa hivi. Sawa kabisa na 2023 kipindi ambacho tuna qualify, ni mazingira ya tofauti kabisa na mazingira ambayo tunayaendea hivi sasa. Yawezekana hii ikawa ni changamoto nyingine kwake Hemed Suleiman Morocco, lakini well, kama ameshawahi kukaa kwenye technical bench kwenye mashindano makubwa kabisa yenyewe ya AFCON, it means hata kwenye games za qualification kwake haitokuwa challenge. Kwa hiyo hapa kwenye swala la experience, well, sina doubt na Hemed Suleiman Morocco. Hata tukirudi kwa wachezaji kina Aishi Salum Manula wameshawahi kuwa kwenye game ambazo zina pressure kubwa sana, kuanzia kwenye level za vilabu vyao mpaka kwenye level ya timu yetu ya taifa. Kwa hiyo wanajua namna ya kuhandle pressure ya aina hii, na kwa bahati nzuri kwenye kikosi cha timu ya taifa hakuna mchezaji ambaye unaweza kusema ni mgeni, hasa wale ambao tunaanza kwenye first 11. Hamna ambaye unasema bwana huyu ni mgeni, labda wanatoka timu ndogo ambayo haijawahi kupitia pressure kubwa. Kwa hiyo wachezaji wengi wapo kwenye timu wakiwa tayari wameshawahi kupita kwenye mazingira ambayo wanaenda kukutana na mchezo wa do or die. Simba amepita sana humo, Young Africans amepita sana humo, Azam amepita sana humo. Kwa hiyo ni kikosi kwa siku ya leo kwenye swala la experience hamna sehemu ambayo mimi nawadai. I'm sure tuna wachezaji wengi ambao wamejaa experience. Lakini hofu yangu itakuja sehemu moja tu. Licha ya kwamba wana hiyo experience, je, wapo tayari kiasi gani kiakili kwenda kukabiliana na mpinzani ambaye naye anahitaji huu mchezo kwa ajili ya kuqualify? Guinea wa sasa hivi atakuja kwenye huu mchezo, yawezekana yeye kwa sababu yupo kwenye upper hand, ametuzidi alama, ana matokeo mawili ambayo yatamvusha leo, wakati sisi tuna matokeo ya tukio moja tu. Sisi kwetu ni ushindi tu, lakini Guinea sare anaenda, akishinda yeye pia anaenda. Kwa hiyo favor ya mchezo unaona ipo kwao. Anaweza akaja kwenye mchezo wa leo akawa very composed uwanjani, akawa hana haraka ya mpira, akipata mpira anapoza mashambulizi, huku akisubiri muda ambao sisi tupo frustrated kutafuta ushindi kwa lazima, ndio yeye anaweza kuja kutuadhibu.
Mtu ingia.
Kwa hiyo unaona ni mpinzani ambaye kwa kiasi kikubwa sana anakuja akiwa ametuweka kwenye mtego wa aina hiyo, lakini bado I am sure tuna wachezaji ambao wana uwezo wa kuitetea jezi yetu. Yawezekana tusione mpira mzuri sana, lakini I am sure the moment ambapo tutapata nafasi wachezaji wetu wana uwezo wa kuzitumia. Mara chache sana tumekuwa tuna ufanisi wa matumizi ya nafasi ambazo tunazipata, lakini kuna baadhi ya michezo ambayo kwenye nafasi chache ambazo tumezipata na hizo hizo tumezitumia. Mfano mzuri ni mchezo uliopita dhidi ya Guinea hawa wa ugenini, tulipata nafasi zile zile mbili na zile zile tukazitumia zikawa magoli.
Yes, wa ugenini.
Kuna mchezo versus Zambia ambao tulishinda bao moja away, tulipata nafasi dakika zile 5 za kwanza.
Yes, ule wa kufuzu kombe la dunia.
Yes, baada ya hapo hatukupata nafasi nyingine tena, lakini nafasi ile ile moja tulifanikiwa kupata goli na mechi ikaishia pale.
Kwa zingine yoyote.
Kwa hiyo tunakuja kwenye mchezo, yawezekana tukapita kwenye footprint zile zile kwamba tunakutana na mpinzani mgumu, mpinzani ambaye kwa mazingira ambayo timu yetu ya taifa imekuwa ikiyapitia. Unajua Stars pale ambapo inacheza na mpinzani ambaye yeye anaingia uwanjani kama underdog, ndio mechi ambazo Stars amekuwa akiflourish uwanjani. Kwa hiyo tunaenda kwenye mazingira yale yale. Leo sisi tunaingia kwenye mechi kama underdog, Guinea anaingia kama favorite wa matokeo pamoja na quality uwanjani. Lakini I am sure kama wachezaji wetu watakuwa sawa tu kwenye saikolojia, tuna uwezo wa kucompete dhidi ya Guinea.
Tunaweza kutoboa.